Kwa majina ni Julius Akutuni Loyolo, Secretary General, Esanyanite Assembly. Kwa wiki nzima yote tumekuwa sisi kama Esanyanite Assembly tumeangalia kindani sana report ambayo Controller of Budget of National Government and recommendations zake zinasema, imegundua kwamba bank accounts mingi zimefunguliwa hapa county government kwa bank ya KCB ambayo kulingana na sheria of section, kulingana na regulations of Public Finance Management of 2015 section 82 unasema kwamba all account exchequers accounts shall be opened at the Central Bank of Kenya. Hiyo ni sheria, na pia kwa hiyo sheria sehemu ya section 82 1B inasema kwamba for avoidance of doubts, all county government bank account shall be open at the central bank except for imprest bank account for petty cash na pesa zinginezo ambazo county government inaokota kama revenue, pesa ambazo county government inaokota pengine road levies, pesa kidogo kidogo, lakini all these huge monies lazima bank accounts ifunguliwe kwa Central Bank of Kenya ambayo itakuwa rahisi kwa Controller of Budget national government, itakuwa rahisi kumonitor hizi pesa jinsi inavyotolewa na jinsi inafanya kazi gani na hata kwa audit. Ndio maana hizi banks zinatakiwa ifunguliwe huko, na sisi kama Esanyanite Assembly tungependa mwaka kesho 2024 2025 tusikie kwamba banks zote ambazo zimefunguliwa hapa Lodwar zimefunguliwa kwa Central Bank of Kenya sawa na sheria. Mwenzangu hapa Wilson ana la kuongezea.
Mimi Wilson Lochoi Kishimu Nagira. Tumesema ya kwamba kaunti ile pesa mingi ifunguliwe kwa National Bank, Central Bank huko, alafu ile pesa hiyo saa ile inaenda huko, controller iangaliwe ile wao unachukua ile inaenda wapi, angalie pale sheria, pesa yote ingie huko, alafu tujue kaunti imetumia pesa ngapi. Sisi hata Nyanaiti hapa assembly, wacheni maneno ya kukaa ngumu hapa, uchukueni sheria kutoka pande ile, soma sheria ndio usikilie kaunti sawa sawa. Sisi tunasema kama Esanyanite Assembly, hiyo pesa mingi yote ifungulie. Sisi nataka kuona kutoka 25 mpaka 26, alafu pesa yote tusikie pesa imefunguliwa makaunti yote pande ile.
Lingine ambalo Controller of Budget aliona ni mambo ya mikutano, msururu ya mikutano ambayo inafanywa na county government inafanyiwa Nairobi, mara wanaenda Mombasa na sehemu zingine kama hizo. So pendekezo pia ambayo sisi pia tunaungana nayo ni kwamba minimize these meetings, these travelings, kwa sababu sasa ndege ni pesa ngapi? Mikutano umeenda Nairobi ama Mombasa ambayo ingefanyika kwa siku 2 hapa Lodwar, unapeleka Mombasa, unajiandikisha siku 5 ama siku 10. Wewe unafikiri hiyo inaweza kuwa pesa ngapi? Minimize mambo na mikutano, na mikutano zifanywe hapa Turkana.
What happened? Ambayo amezidi mkutano, kwa nini hawezi fanya hapa Turkana, hapa Lake Turkana, Lodwar, Lokichar, Kalokol? Na kwa nini pesa ya kaunti natumia wakubwa watu 10 inaenda Mombasa, Nairobi? Kwani hapa hakuna chakula ambayo iko kwa mahoteli hii iko hapa? Ama ni kukula tu, allowance ndio Tuzidishe, tupande ndege, nini nini. Hiyo pesa imetumika, hakuna pesa kwa nini, kwa kaunti saa hii hakuna pesa kwa sababu allowance ndio anakimbiza watu.